Taarifa hiyo, wadau wa maendeleo kwa upande wa sekta ya afya ya uzazi wa mama na mtoto wamewashauri watoa maamuzi ndani ya serikali kutenga bajeti maalum katika huduma za uzazi wa dharura ili kuweza kupunguza vifo vya uzazi wa watoto wachanga hapa nchini. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Ushauri huo umetolewa mjini Dodoma kwenye semina maalum iliyowahusisha watoa huduma za afya ya uzazi ili kutafuta ufumbuzi wa ongezeko la vifo vya wanawake wajawazito, ambapo takwimu zinaonyesha akina mama 20 na watoto 144 hufariki dunia kila siku kutokana na matatizo ya uzazi.
Kwa hiyo tukaona tuongee nao ili tujadili hivi vifo ambavyo vimeongezeka kutoka 8,000 kufika 11,000 kwa mwaka sasa hivi, tufanyeje ili waweze kuweka bajeti ambayo italenga moja kwa moja kupunguza vifo kwa kulenga vile visababishi ambavyo ni vya moja kwa moja ambayo ni kutoka damu nyingi.
Kama ushauri wangu mimi binafsi kwamba mamlaka zenye maamuzi kama zitaweka utaratibu ambao waliuweka kwenye dawa wa kusema asilimia fulani lazima katika mipango iwepo kwa ajili ya huduma za msingi zile za afya ya mama na mtoto.
Hata hivyo, baadhi ya washiriki wa semina hiyo wamekiri kuwa zipo jitihada zinazofanywa kukabiliana na tatizo hilo la vifo vya uzazi, japokuwa jitihada hizo zimekuwa hazikidhi matarajio makubwa ya jamii.
Jitihada zipo, ila jitihada zetu tunavyoenda hazijaweza kufikia matarajio ya watu wengi, kwa sababu matarajio ya watu wengi, ya nchi, ya kimkoa na kila msimamizi wa kazi hii, tungependa tusikie kwamba hakuna kifo cha mama ambacho kimetokana na uzazi.
Kutoka hapa Dodoma ni Kwenge Mwangi.